Bwana Yesu asifiwe, mpendo wa Mungu. Tunamshukuru Mungu kwa wakati huu kutupea nafasi nyingine tena kujiunga na wapendwa wetu wa Radio CTR kukuletea ujumbe wa Bwana katika kipindi hiki cha Nikufahamishe. Naitwa Mchungaji Anthony Rioba, kanisa la Pefa Customs Hispania, katika nchi yetu ya Kenya, kaunti ya Migori, na tunakaribisha sana katika kipindi hiki tulishiriki neno la Mungu. Wakati huu nataka nizungumzie kuhusu kuomba kwa ufasaha, kuomba kwa ufasaha. Watu ni wengi, najua umefundishwa sana kuhusu maombi, najua umehimizwa uweze kuomba, lakini mara nyingi huwa hatujafahamu jinsi ya kuomba maombi ambayo yanaleta matokeo ama maombi ambayo hayana makosa, maombi ambayo yamekubalika na Mungu, maombi ambayo yanafuata utaratibu wa neno la Mungu. Kwa hivyo nikisema kwamba nataka nikuletee neno kuhusu kuomba kwa ufasaha ama kwa njia ambayo itakubalika kiurahisi, unaona, njia ambayo maombi yako yatafika mbinguni. Hilo ndio nataka nikufundishe wakati huu, na karibu sana, jongea karibu, chukua kalamu na karatasi uweze kuandika vifungo vile ambavyo utakuwa unarudia na kuangalia jinsi ambavyo nimekufundisha, ili ukaweze kuzoea maombi yaliyo sawa. Kuomba kwa usahihi inasababisha maombi yetu yanajibiwa. Hebu tuombe kabla tuanze kipindi hiki. Baba, ninakushukuru kwa wema wako, ninasema asante kwa sababu umetupa nafasi ya kulisikiliza neno lako ambalo naenda kushiriki kuhusu maombi ama kuomba kwa usahihi. Ninakuomba e Bwana, Roho Mtakatifu ukaweze kushuka katika kipindi hiki ndani yangu na ndani ya msikilizaji, ili Bwana akaweze kuelewa ni kwa jinsi gani atakutafuta, kwa namna gani atashuka mbele zako, na Bwana akaweze kuguza lile vazi, jinsi yule mwanamke alivyosema kwamba nikiguza lile vazi tu basi nitapata uponyaji. Ninaamini kipindi hiki kitasaidia msikilizaji wangu na ataweza kuelewa jinsi ya kutembea katika maombi. Ninakushukuru Bwana, maana umesikia ombi letu, ni kwa jina la Yesu, amen. Karibu sana wakati tunazungumzia jinsi ya kuomba kwa usahihi ama kwa ufasaha. Maneno haya yanaingiliana. Ufasaha ni kuingia kiundani, jinsi ya kuenda na kupanuka kimaombi, ama kiusahihi ni jinsi ambavyo utaomba njia inayokubalika, perfect way of praying. Na ingawa sisi ni wanadamu, we may not be perfect, tunaweza tusiwe wakamilifu, lakini kuna njia ambayo tunaomba kwa usahihi na maombi yetu yanapata kibali kwa Bwana. Kwa hivyo hilo ndio ambalo nataka kukusaidia ili kuanzia leo ubadilishe jinsi ambavyo unaomba na ukaweze kuomba kwa njia inayofaa. So kabla nianze tuna neno kwamba ni nini kinafanyika wakati Mkristo anaomba. Maana ni vizuri uelewe nini huwa kinaendelea wakati Mkristo anaomba na wakati haujaomba nini huwa kinafanyika. Nafikiri nikikuonyesha hilo utaona umuhimu wa kumtafuta Bwana kwa maombi, na ni vizuri sana kila mtu Mkristo, kila mtu ambaye yuko kanisani, kila mpendwa aliyeokoka amtafute Bwana kwa maombi. Kwa hivyo ninataka nikuonyeshe kinachofanyika wakati mtu anaomba. Neno la Mungu katika kitabu cha Ufunuo 8 mstari wa kwanza, Biblia inasema hata alipoifungua muhuri ya saba, kukawa kimya mbinguni kama muda wa nusu saa. Mpendwa, nataka uelewe kwamba mbinguni, the heaven is very busy. Kuna kazi nyingi inayofanyika mbinguni. Mojawapo ya kazi zinazofanyika mbinguni ni kumwabudu Mungu. Maana Biblia inazungumza, ukisoma pale Ufunuo 5, ya kwamba wale viumbe kwanza, kuna wale malaika ambao hesabu yake haijulikani. Biblia inasema kwamba 10,000 mara 10,000 mara 1,000 mara 1,000, ambao ni hesabu kubwa sana ya malaika, pamoja na wale viumbe wane, wale wazee 24, kila wakati wanamwabudu Mungu. Hakuna nafasi ya kupumzika, ni njia ya kumwabudu Mungu throughout pale mbinguni. Lakini sasa Biblia inasema katika Ufunuo 8 mstari wa kwanza Kwamba kukakuwa nafasi ambayo kulikuwa na kimya mbinguni kwa muda wa nusu saa. Ni kwa nini kuwe na kimya? Kwa sababu nafasi inapeanwa ili mbingu iweze kupokea maombi ya watakatifu. Just imagine, pamoja na kuwa busy, lakini kuna nafasi ambayo mbingu inanyamaza ili watakatifu waweze kupeleka maombi yao. Sasa wakati hatujaomba, inamaanisha kwamba mbingu ikinyamaza isikilize, inakuta hamna maombi. Lakini ni vizuri Wakristo tuombe, maana mbingu inanyamaza ili iweze kupokea maombi ya watakatifu. Mstari wa pili, Biblia inasema, nami nikawaona wale malaika saba wasimamao mbele za Mungu, nao wakapewa baragumu saba. Na malaika mwingine akaja akasimama mbele ya madhabahu mwenye chetezo cha dhahabu. Chetezo ni kama ni chombo. Mwenye chetezo cha dhahabu akapewa uvumba mwingi ili autie pamoja na maombi ya watakatifu wote juu ya madhabahu ya dhahabu iliyo mbele ya kiti cha enzi. Sikiliza sasa nikueleze vizuri. Hapa kuna kiti cha enzi ambacho Mungu Baba amekalia, na mbele ya Mungu ama mbele ya kiti hicho cha enzi kuna madhabahu ya dhahabu, madhabahu ya dhahabu mbele ya Mungu ya kiti cha enzi. Biblia inasema kwamba malaika mmoja akaja akapewa uvumba mwingi, akautia ndani ya chetezo, ndani ya chombo cha dhahabu. Na Biblia inasema kwamba ili autie ndani katika hicho chombo pamoja, yani auchanganye pamoja na maombi ya watakatifu. Sasa maombi ya watakatifu, kumbuka tulipewa nusu saa, mbingu ikanyamaza nusu saa ili maombi yetu yafike mbinguni na yasikike mbinguni. Baada ya hapo, malaika sasa anabeba chombo mbele ya madhabahu ya dhahabu, anachukua yale maombi anayachanganya na uvumba katika chombo cha dhahabu ama chetezo cha dhahabu mbele ya madhabahu ya Mungu. Mpendwa, sasa wakati unaomba ni nini kinafanyika? Cha kwanza kinachofanyika, unampatia malaika kazi. Malaika anapata kazi ya kubeba maombi na kuyaweka kwenye chombo mbele ya madhabahu ya Bwana. Kumaanisha unaweza ukawa na malaika, malaika anakulinda. Actually kila Mkristo, neno la Mungu linasema kwamba tunalindwa na malaika. Ukisoma Zaburi 91 pale, ushuke pale kuanzia ile mistari ya chini pale ya 8 kuteremka, utaona kwamba malaika atatumwa ili akuzuie mguu wako usijikwae. Kwa hivyo kila Mkristo ako na malaika anayemlinda, lakini malaika huyo lazima umpatie kazi kwa kuomba. Wakati unaomba, anachukua sasa maombi yako na kuyatia katika chombo cha dhahabu pamoja na uvumba mwingi. Kwa nini maombi yako yanachanganywa na uvumba? Na hapa ndio maana lazima utie umakini wakati na kufundisha, uweze kuelewa ni kwa nini uombe sahihi ama uombe kwa usahihi, kwa sababu wakati maombi yako yamefika mbinguni yamechanganywa na uvumba. Kazi ya uvumba inachofanya ni kuchekecha maombi. Hakuna maombi yaliyo na ubinadamu yatakayofika kwa Baba. Hakuna maombi yaliyo na ubinadamu yanayofikia Mungu. Malaika akishaweka yale maombi yako pamoja na uvumba akauchanganya katika kile chombo madhabahuni, anachekecha. Unaona? Sasa yale maombi yaliyojaa ubinadamu, yale maombi yaliyojaa tamaa za ubinadamu, yale maombi ambayo umeomba vibaya, yote yanatulia ndani ya chombo. Only yale maombi yaliyo safi sasa ndiyo yanainuka mbele za Bwana. So leo elewa, ukiomba maombi na usiombe kwa usahihi, maombi yako hakuna sehemu yanaenda, maana yatachekechwa na malaika katika chombo cha dhahabu ama katika chetezo kile cha dhahabu. So ndio maana nakusihi, tulia, ujifunze jinsi ambavyo utaomba maombi yatakayomfikia Mungu Baba, ili wakati anachanganywa na uvumba yasibaki chomboni, lakini yainuke mbele za Mungu Baba katika madhabahu yale ya mbinguni Madhabahu ya dhahabu yaliyo katika kiti cha enzi. Biblia inasema mstari wa 4, na moshi wa ule uvumba ukapanda mbele za Mungu pamoja na maombi ya watakatifu kutoka mkononi mwa malaika. Sasa yale maombi ambayo unajua, nimesema yale maombi yaliyo na ubinadamu, uvumba ule unasababisha yanashuka, maana yanachekechwa, yanateremka chini. Lakini yale ambayo yameelea, yale ambayo yana mbingu ndani yake, yale ambayo maombi yale ambayo yamekubalika, sasa yanainuka pamoja na ule uvumba mbele ya kiti cha enzi, mbele ya Mungu. Yakiinuka mbele ya Mungu yanakuwa manukato mazuri ambayo Bwana Mungu anayavuta ndani, anayavuta ndani kama hewa. Haleluya! Ndio maana hata mwimbaji Angela Chibalonza akasema kwamba maombi ya watakatifu ni manukato mbele za Bwana. So yakiwa yamechanganywa pale na uvumba, yanainuka, yanasonga mbele za Bwana, yanakuwa manukato kwa Bwana. Mstari wa 5 Biblia inasema, na huyo malaika akakitoa kile chetezo, akakikaza moto, akakijaza moto wa madhabahu, akautupa juu ya nchi, kukawa radi na sauti na umeme na tetemeko la nchi. Sasa nini kilifanyika? Napenda sana kitabu hiki kwa sababu kinanitia moyo. Kumbe baada ya kuomba, maombi mabaya yamechekechwa, yamebaki chini, maombi safi yamepanda na uvumba. Mungu amevuta ile hewa ambayo ni manukato kwake, anaivuta ndani. Wakati anaivuta ndani, akipumua nje, anapumua moto. Haleluya! Ule moto unashuka kwa madhabahu ya mbinguni. Kumbuka madhabahu ile imetengenezwa na dhahabu. Kwa hivyo dhahabu ikiendelea kuchomwa inaendelea kung'aa. Kwa hivyo moto ule haumalizi ile dhahabu, lakini unaing'arisha zaidi. Kwa hivyo moto ukitoka kwa Mungu, yani wakati anapumua ndani, anapumua maombi yako. Akipumua nje, anapumua moto. Ule moto unamwagika juu ya madhabahu. Biblia inasema yule malaika sasa anabeba ule moto, anauweka ndani ya kile chombo cha kile chetezo cha dhahabu alichokibeba. Unajua ule moto unafanya nini kwanza? Kwanza unateketeza yale maombi yalikuwemo ndani, yale yaliyo na ubinadamu. Kwa hiyo ule moto unamalizana na maombi ya ubinadamu. Alafu Biblia inasema yule malaika anachukua kile chombo na kukitupa duniani. Akautupa juu ya nchi, kukawa radi na sauti na umeme na tetemeko la nchi. Sikiliza mpendo, maombi ya watakatifu yanaleta moto unaosababisha radi, unaosababisha tetemeko la nchi. Bwana Yesu asifiwe sana. Unaosababisha tetemeko la nchi, na kwa sababu hiyo inasababisha kama kulikuwa na nguvu za giza zimejikusanya mahala, zimejikusanya katika mawingu, zimejikusanya hapo juu. Wakati moto huo unashuka, unateketeza nguvu za giza, unateketeza bahati mbaya, unateketeza laana, unateketeza mipango ya adui, unateketeza nguvu za giza, unateketeza mapepo na majini, kwa sababu moto umetoka kwa kiti cha enzi. Sasa Bwana akiurusha duniani zile nguvu zote zilizokusanyika kuwatesa Wakristo na kuwatesa wanadamu, Bwana anazichoma hizo nguvu kwa moto huo ambao umetoka kwa kiti cha enzi. Sasa angalia mpendo, kumbe maombi yako yanasababisha malaika anaweka uvumba na maombi yako mbele ya madhabahu ya Bwana yanapanda ndani ya Mungu kama hewa safi, anaivuta kama hewa safi, alafu baadaye akipumua nje anapumua moto, na huo moto malaika anauchukua anaweka kwa chombo, anarusha duniani, na huo moto ndio unaleta majibu. Wapendwa, Wakristo wasipoomba, nguvu za giza zinapata nafasi ya kujikusanya na kukinga katika anga, zinakaa pale kwenye anga na kukinga mazuri ambayo yanafaa kutoka mbinguni. Lolote ambalo linafaa kuja, zile nguvu za giza zikikinga, hakuna chochote ambacho kinafanyika duniani. Sasa ndio unaona kuna mateso duniani kwa sababu mbingu imefunikwa, kwa sababu nikizungumza mbingu, najua kuna mbingu aina tatu. Kuna mbingu ya tatu pale ambapo Mungu anaishi. Kuna mbingu ya pili pale ambapo kuna vita vya kiroho. Hapo ndipo mapepo na nguvu za giza wanapigana vita na malaika wa Bwana. Sasa kama hatujaomba, unakuta hiyo mbingu ya pili imejaa nguvu za giza. Ndio maana wakati mwingine tunasema hivi, hata matatizo yaliyoko katika nchi yetu ni kwa sababu Wakristo ni wachache wanaomba, eh? Na maombi yakiwa mingi inamaanisha yanachanganywa na uvumba mwingi, inamaanisha yatatupwa basi mengi duniani, na moto ni mwingi utakuja duniani, na majibu yatakuwa sawa, amani itakuwepo. Lakini sasa unakuta watu wengi hawaombi, wengi wanaenda kanisani lakini hawaombi. Unakuta Jumapili au Jumamosi au siku ambayo unaenda kanisani, watu wamepiga mistari wanaenda kanisani, lakini wakifika pia hawaombi. Kwa nyumba zao hawaombi, wakisafiri hawaombi, wakiwa kazini hawaombi. Ninakusihi kwa jina la Yesu Kristo aliye hai, anza kumtafuta Bwana kwa maombi, maana kwa njia hiyo utasababisha amani hata katika taifa letu hili. Sasa ni nini kinafanyika wakati mtu ameomba? Nimekuonyesha kinachoendelea wakati Mkristo amejiwakilisha mbele za Bwana kwa maombi. Namba 2, nataka nikupeleke sehemu ya pili. Kuna hatua tatu za maombi. Nataka tuzungumzie hatua tatu za maombi. Ninajua yawezekana hauelewi, wewe unaingia tu kwa maombi haujajua. Kuna hatua tatu za maombi na ndizo nataka kuzungumzia sasa sehemu ya pili ya kipindi hiki. Maana namba 1 ilisema nini kinafanyika wakati mtu anaomba. Namba 2, tuangalie hatua za maombi. Hatua ya kwanza inaitwa kuomba. Nisome Mathayo 7:7, kitabu ambacho tumekisoma sana. Mathayo 7:7 inasema, ombeni nanyi mtapewa, tafuteni nanyi mtaona, bisheni nanyi mtafunguliwa. Ombeni nanyi mtapewa, tafuteni nanyi mtapata, bisheni nanyi mtafunguliwa. Sasa hii inaonyesha hatua tatu za maombi ama viwango vitatu vya maombi. Kiwango cha chini sana, kiwango cha kwanza ni kuomba. Ombeni, ombeni nanyi mtapewa. Hiyo ndio ya kwanza. Mpendwa msikilizaji na mtazamaji, uelewe kwamba hatua hii ya kwanza ni ya kila mtu, hata wezi wako hatua ya kwanza. Maana unakuta mwizi anaenda kuiba, anamuomba Mungu, Mungu Baba uliye juu, Mungu uliye hai, unisaidie nisishikwe. Na Mungu anasikia. Ingawa neno la Mungu linasema kwamba maombi ya mwanadamu hayamfikii Bwana, lakini wakati mwingine Mungu anasikia ombi kama hilo. Kwa sababu gani? Anampea tu nafasi huyu mwizi ili asishikwe, aone kama anaweza akatubu. Kwa sababu mwizi akishikwa, si tunaelewa, mwizi akishikwa ni kupigwa na kuuawa. Sasa Mungu anaona afadhali asife, ampe tu another opportunity, ampe tu nafasi nyingine kama anaweza akatubu. Kwa hivyo wezi na watu wengine na Wakristo pia wako kwa hatua ya kwanza ambayo inaitwa omba nawe utapewa. Mpendwa msikilizaji, ninakusihi uliyeokoka utoke kwa hatua ya kwanza, maana hatua ya kwanza is a general a step for everyone, kwa mtu yeyote, au ameokoka au hajaokoka, au kwa hatua ya kwanza, ombeni nanyi mtapewa. Biblia imezungumza hivyo, lakini kuna majibu matatu kwa hii hatua ya kwanza. Na jibu la kwanza ni ndio, jibu la pili ni subiri, na jibu la tatu ni hapana. Na nataka nikuonyeshe ni njia gani ambayo unaomba unapewa ndio, ama mfano wa watu walioomba wakapewa jibu ndio, wale ambao waliomba wakapewa jibu subiri, na wale ambao waliomba wakapewa jibu hapana. Nikupee tu vifungo vichache ili uweze kuelewa. Hatua ya kwanza ni ombeni nanyi mtapewa. Sasa tumuone mfalme, tumuone Hezekia katika Isaya 38 pale, nikimbie Isaya 38 na kuletea tu mifano ambayo unaifahamu, lakini uweze kujua kwamba Hezekia aliomba kwa Isaya 38 naye akapewa jibu ndio. Biblia inasema Siku hizo Hezekia, I mean, Isaya 38 mstari wa kwanza. Siku hizo Hezekia aliugua akawa katika hatari ya kufa, na Isaya nabii mwana wa Amozi akaenda kwa mfalme akamwambia, Bwana asema hivi, tengeneza mambo ya nyumba yako, maana utakufa wala hutapona. Basi Hezekia akajigeuza akaelekeza uso wake ukutani, akamuomba Bwana. Unaona, akamuomba Bwana. So hiyo ni stage ya kwanza ya kuomba. Akasema, e Bwana, kumbuka haya na kusihi kwamba nimekwenda mbele zako katika kweli na kwa moyo mkamilifu na kutenda yaliyo mema machoni pako. Hezekia akalia sana sana. Ikawa neno la Bwana likamujia Isaya kusema, enenda ukamwambia Hezekia, Bwana Mungu wa Daudi baba yako asema hivi, mimi nimesikia maombi yako, nimeyaona machozi yako. Tazama, nitaongeza siku zako kiasi cha miaka 15. Sasa huyu mfalme Hezekia ameomba na amepata jibu ndio. Mpendwa msikilizaji, sikiliza, ameomba na akapata jibu ndio. Kwa sababu gani? Kwa sababu ametoa sababu ni kwa nini apate jibu ndio. Kuna sababu. Sababu ya kwanza, nimeenenda mbele zako kwa njia iliyokubalika. Mara nyingi wapendwa, hakuna haja upewe jibu ndio, maana wewe mwenyewe maisha yako ni machafu, maisha yako hayafai mbele za Bwana, yananuka. Sasa upewe jibu ndio namna gani? Huyu anaenda na sababu, anajitetea, ana sababu. Maombi yanayopewa jibu ndio ni yale yaliyo na sababu, yale ambayo legally. Kwa mfano mtu akienda kotini haendi tu kusema jaji niachie, hamna. Lazima ajitetee kulingana na sheria na atoe sababu kwa nini aachiliwe. Sasa hata Hezekia wakati anaomba na anapewa jibu ndio, ni kwa sababu he has anchored his prayer on some reasons, ama kwa sababu fulani. Biblia inasema akasema, e Bwana, kumbuka haya na kusihi kwamba nimekwenda mbele zako katika kweli na kwa moyo mkamilifu na kutenda yaliyo mema machoni pako. Sijui kama wakati unaanza kuomba unaweza kuwa na ujasiri wa kumwambia Bwana ya kwamba nimeenda mbele zako kwa moyo uliokamilika. Sijui kama utakuwa na ujasiri wa kusema kwamba nimetenda mema mbele zako. Na kwa sababu hauna huo ujasiri, ndio maana kupata jibu ndio inakuwa gumu. Unajua watu wengi wanakuja kumbipu Kristo, wanakuja kumbipu Mungu. Anakuja tu Jumapili, anakaa hapo, anacheza praise and worship, ameichapa vizuri, alafu anaingia anaabudu, alafu kuomba, anasema Mungu Baba nipe jambo fulani, na ameenda. Anapotea wiki nzima, tena atarudi Jumapili. Mpendo wa Mungu, sisemi kwamba kwenda kanisani ndipo tu unaweza ukaomba, lakini hata kwa nyumba yako unaweza ukaomba, hata kazini unaweza ukaomba, hata safarini unaweza ukaomba. Maana kuomba ni kukaa pamoja na Kristo, unamkaribia Yesu. Sasa tuache kazi ya kuja kuripoti kwa ibada. Kama umeamua kuwa Mkristo, tembea na huyu Kristo kila mahala, popote unapoenda, enda naye, abudu, kaa karibu naye. Utasema ukweli, Baba, nimekuwa mbele zako, nimetembea, moyo wangu ni moyo mnyofu, nimetenda matendo yaliyo mema. Unajitetea wakati unasema hayo kwa maombi yako, ukweli rekodi yako ikiangaliwa, jibu tu ambalo unapewa ni ndio. Lakini sasa wewe msumbufu, wewe mwenyewe unatusi watu, midomo yako michafu, wewe mwenyewe mambo unayozungumza hayafai mbele za Mungu. Alafu huo huo mdomo unaotumia kutusi watu, huo huo mdomo unaotumia kuongea mambo ya uchafu, ndio huo huo unakuja kumuomba Mungu nao. Mdomo uliojaa uchafu. Hebu imagine, ni kama kula chakula na mdomo una uchafu, ama mikono ni michafu na unakula chakula na mikono michafu. Mpendwa msikilizaji na mtazamaji, ninakusihi Tembea mbele za Mungu ukiwa na moyo mnyoofu, ukiwa umejitolea kutenda mema. Wakati unaenda mbele zake kama Hezekia, uko na sababu za kuomba upewe ombi ama upewe jibu la ndio. So kupata jibu la ndio, lazima huwa mtu ametembea mbele za Mungu akiwa sawa na moyo mnyofu. Tunamuona mfano huo wa Hezekia, anatufundisha jinsi ya kuishi, jinsi ya kutembea mbele za Bwana wakati utaomba upate jibu la ndio. Kumbuka nimesema kwamba mwizi anaweza akaomba na Mungu akampatia siku nyingine. Yule mwizi sio eti Mungu amempea siku nyingine kwa sababu ya uzuri wake, hamna. Ni Mungu tu kwa mawazo yake, kwa mapenzi yake, anaamua tu amwongezee siku ili siku moja akaweze kuokoka. Sasa haimaanishi kwamba hata mtenda dhambi basi atajibiwa na hamna. Yale ni mapenzi tu ya Mungu kumpea mtu nafasi ya pili. Lakini wewe ambao umeokoka, tembea katika unyoofu, ili wakati unaleta masuala yako mbele za Mungu yawe yako sawa, na Mungu akiona maisha yako na aone maombi yako yanaingiliana. Wakati unaomba mbele za Mungu, nimesema unapewa jibu ndio, lakini pia kuna jibu subiri. Hebu tumuone Kornelio. Tumuone Kornelio pale Matendo ya Mitume 10 mstari wa kwanza. Biblia inasema palikuwa na mtu Kaisaria jina lake Kornelio, akida wa kikosi kilichoitwa Kiitalia. Mtu mtaua. Unasikia? Mtu mtaua. Sikia CV, eh? Sikia maneno ambayo yanatumika kumweleza huyu Kornelio. Mtu mtaua, mchaji wa Mungu, yani aliyemtii Mungu, yeye na nyumba yake yote, naye alikuwa akiwapa watu sadaka nyingi na kumuomba Mungu daima. Ni mtu mtaua, mchaji wa Mungu, yeye na nyumba yake yote, na walitoa sadaka nyingi, waliwapatia watu sadaka nyingi na waliomba daima. Hiyo ndio CV ya Kornelio. Sasa sikiliza, Biblia inasema akaona katika maono waziwazi kama saa 9 ya mchana malaika wa Mungu akimujia na kumwambia Kornelio. Akamtazama sana, akaogopa, akasema, kuna nini Bwana? Akamwambia, sala zako na sadaka zako zimefika juu na kuwa ukumbusho mbele za Mungu. Yaani huyu Biblia imesema kwamba aliomba daima, lakini maombi yake hayakujibiwa daima. Maombi yake yalikuwa yanasubiri. Ndio sasa malaika anajitokeza anamwambia ya kwamba maombi yako na sadaka zako yamefika mbinguni na kuwa ukumbusho. Kumaanisha kulingana na Mungu aliambiwa subiri. Kitu ambacho kinanifurahisha na Kornelio si kama Wakristo wa leo. Mkristo wa leo akiomba asubuhi anataka ajibiwe jioni, anataka ajibiwe hiyo hiyo asubuhi. Lakini Biblia inasema kwamba Kornelio aliomba daima. Hata kama hakuwa amejibiwa aliendelea kuomba, na inamaanisha jibu alilolipata ni subiri, hata kama hakuambiwa direct. Mara nyingi wakati unaambiwa subiri, kitu ambacho unaona ni kwamba jibu halijaja, Unaomba lakini jibu halijaja. Sasa hiyo umeambiwa subiri. Sasa unafaa uendelee kuomba, sio eti uache eti nilishaomba. Kuna watu ambao wanaombewa siku moja, siku ya pili anachoka, anasema mimi nimeombewa na wapasta wote. Sasa umeombewa na wachungaji wawili, unasema umeombewa na wachungaji wote. Sikiliza, hata kama umeombewa na wachungaji wawili, hata kama umeombewa na wachungaji wangapi, inafaa pia na wewe uendelee kuomba. Usichoke kuomba, usichoke kumtafuta Bwana. Kornelio aliendelea kuomba. Biblia inasema daima. Daima maana yake nini? Siku zote, kila wakati aliendelea kuomba na aliendelea kutoa sadaka, aliendelea kumwabudu Bwana, aliendelea kufanya ibada, hata kama maombi hata kama majibu hayakuja kwa wakati huo, lakini aliendelea.
Ninakusihi mpendo wa Mungu, yule ambao unamlilia Bwana, ambao unaona kama Mungu amechelewa, hebu muone mtumishi wa Mungu Kornelio. Yeye aliomba, lakini siku moja saa 9, Biblia inasema mchana waziwazi akapata maono, malaika akimwambia maombi yako na sala zako na sadaka zako zimefika mbinguni. Wacha tu kuchoka mpendwa, endelea kumlilia Bwana. Kuna wakati ambao atajitokeza, atakuja mbele zako na atakuletea majibu, na wewe utafurahia, maana umekutana majibu ya Bwana. Usichoke kumwomba Bwana. Mpendo wa Mungu, usichoke. Ninakusihi usichoke. Kwa jina la Yesu Kristo usichoke, maana Mungu aliye juu atakuwezesha, atakusababisha kupata majibu kwa wakati unaofaa. Wakati mwingine subiri, Mungu anataka akujenge. Unaona, Mungu anataka akufikishe kwa viwango ambavyo akikupea hilo jibu halitakurudisha nyuma, halitakuua, halitakumaliza. Kuna baraka zingine ambazo zinaweza zikakumaliza. Kwa mfano, mpe kijana wa miaka 15, mpe milioni 1, hajaiona milioni. Kuna wale ambao wameishi ama wamekuwa kwa fedha nyingi. Hawa ambao wameona fedha nyingi, wakipewa fedha haziwashtui. Lakini mtu ambaye ameishi kwa umaskini, mtu ambaye ameishi kwa uhitaji, alafu kijana miaka 15 tu unapewa hela nyingi, unajua cha kwanza utaharibika. Maana cha kwanza atasema hakuna haja nisome, maana nilikuwa nasoma ili nitafute hela. Unaona, ataacha shule, ataacha kusoma. Unaona, sasa utakuwa umeharibu maisha yake, eh? Kwa sababu badala aendelee kusoma, yeye atatazama tu hela. Kusoma si kusoma upate hela. Kusoma ni kusoma uelewe, na ili baadaye uweze kuelewa vizuri jinsi ya kuishi. Kwa hivyo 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 na Mungu anaweza akakutazama mpendwa, akaona viwango vyako na kile ambacho unakiomba haujafikia. Kwa hivyo ikabidi akujenge kwanza, unaona, akatumie muda kukujenga, kukufikisha kwa viwango ambavyo akikupea lile jibu lako unakuta umejengeka, uko na misuli ya kustahimili kile ambacho umekiomba. Kwa mfano, kuna watu wanaomba, Baba, nipeleke kiwango kipya cha huduma. Mungu akiona imani yako, akiona stamina yako ya kiroho, misuli yako ya kiroho haiwezi ikastahimili kile kiwango unachokiomba. Kwa hivyo anasubiri ujengeke kiroho kwanza, ndipo akuletee jibu. So jibu lako sasa ni subiri, lakini sio eti Mungu amekataa, lakini ni kwa sababu anataka ufike viwango fulani vitakavyosababisha wakati anasema ndio, inakuwa ni mambo yako shwari. Mpendwa msikilizaji, sehemu ya tatu yani majibu la tatu, unaona tuko katika sehemu ya pili, tuko kwa hatua za maombi na tunaangalia hatua ya kwanza, ombeni nanyi mtajibiwa. Tuko kwa hatua ya kwanza, ombeni nanyi mtajibiwa. Nikasema katika hatua hiyo ama katika hiyo ombeni nanyi mtajibiwa, kuna maombi aina tatu. Kuna ndio, tumemwona Mfalme Hezekia ameomba na akapewa jibu ndio. Alafu kuna jibu subiri, tumeona Kornelio amekuwa akiomba, amesali daima, lakini alikuwa anasubiri mpaka wakati malaika amejitokeza na kumwambia sasa maombi yako yamefika mbinguni. Sehemu ya tatu ni jibu hapana, ama jibu la tatu ni hapana. Yakobo 4 mstari wa 3 ni kupea sababu ambayo Mungu anaweza akakwambia hapana tu direct, bila kuambiwa subiri, bila kupewa jibu ndio. Biblia inasema Yakobo 4 mstari wa 3, hata mwaomba wala hampati. Unasikia? Wala hampati, kumaanisha jibu ni hapana. Wala hampati kwa sababu mwaomba vibaya, ili mvitumie kwa tamaa zenu. Ukiomba vibaya utapata jibu hapana. Na kuomba vibaya ni kupi? Yakobo amepeana jibu, ili mtumie vitu ambavyo mnaviomba kwa tamaa zenu. Ukiomba na tamaa, kuna aina mbili za tamaa: tamaa ya ulimwengu na tamaa ya mwili. Tamaa ya ulimwengu, unaona kitu fulani unakitamani, unaona hali fulani unaitamani.
Ama mwili unakuendesha katika tamaa zake. So hizo aina mbili za tamaa ukizifuata, maombi yako hayatakubalika. Maana mwingine anataka aombe kwamba Bwana nikumbuke na watu waone hata mimi niko sawa. No, hizo ni tamaa za mwili tu. Hiyo ni tamaa, ni kuringia watu, nataka aonyeshe watu. Maombi kama hayo hayana majibu. So usiende kuomba kwa sababu unataka watu wakuone, watu wakuheshimu, watu wakushangilie. Hayo ni kulingana na tamaa zako za mwili, kuringia watu. So hiyo haina jibu, na ukweli jibu utakalolipata ni hapana. Twende katika hatua ya pili ya maombi. Hatua ya pili ya maombi pale Mathayo 7:7 ikasema kwamba tafuteni nanyi mtapata. Sasa hii ndio hatua ya Mkristo. Hatua ya kwanza ya ombeni inaweza chukua hata dakika 5, kwani kuomba, kusema Bwana ninahitaji uponyaji inachukua muda gani? Si unaenda tu mbele za Mungu, Baba ninakushukuru kwa wema wako, ninaomba uniponye. Hata dakika 5 hazijafika, hata dakika 1. Ndio maana watu wengi wanaomba dakika 1, wanaomba dakika 2, dakika 5. Akishafika dakika 5 piga miayo, hata maombi ameshachoka. Wanaoomba muda mrefu ni wanaoingia hatua ya pili, inaitwa kutafuta. Unatafuta nini sasa? Unatafuta nini? Unamtafuta Mungu aliye na majibu. Kumbuka, Mungu ambaye yuko duniani sasa sio Mungu Baba, sio Mungu Mwana. Maana Mungu Mwana alikuwepo, lakini akaondoka akarudi mbinguni. Tuliye naye ni Mungu Roho Mtakatifu. Sasa unaingia katika hatua ya pili ya kumtafuta Mungu Roho Mtakatifu. Nikupe kifungo kimoja alafu niendelee kukueleza. Biblia inasema Isaya 55 mstari wa 6. Tukimbie pale Isaya 55, Isaya 55 na mlango wa 6. Biblia inasemaje? Mtafuteni Bwana maadamu anapatikana, muiteni maadamu yuko karibu. Yaani tunashauriwa tumtafute Bwana maadamu anapatikana. Na huyu Bwana tunayemtafuta kwa sasa ni Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu ako na tabia moja kwamba unaweza ukamtafuta jana ukampata, lakini leo ukimtafuta alishaenda, hayuko pale ulipomwachia jana. Roho Mtakatifu katika ulimwengu wa roho anaenda viwango na viwango, kila siku yuko kiwango kingine. Sasa kama ulifika jana kiwango fulani, usidhani leo Roho Mtakatifu yuko pale pale, ameshapanda viwango vipya. Kwa hivyo ukiingia kwenye maombi unamtafuta huyu Roho, hautafuti vitu. Rohoni hatutafuti vitu. Rohoni tunasema tu kile ambacho tunahitaji. Tukishasema hicho yatosha. Tunaenda hatua ya kumtafuta Roho Mtakatifu. Unaingia unabubujika, Unaingia unamwaga moyo wako mbele za Bwana. Hiyo ndio njia ya kumtafuta Roho wa Bwana. Biblia inasema kwamba utukufu wa Bwana ni mpya kila siku. Kitabu cha Maombolezo pale, Maombolezo 3 mstari wa 20 na Maombolezo 3 mstari wa 22 pale. Biblia inasemaje? Kimbia, wacha nifike pale. Maombolezo 3:22. Biblia inasema kwamba utukufu wa Bwana ni mpya kila siku. Inasema ni huruma za Bwana kwamba hatuangamii, kwa kuwa rehema zake hazikomi. 23, ni mpya kila siku asubuhi. Rehema za Bwana ni mpya kila siku asubuhi, uaminifu wako ni mkuu. Kwa hivyo, kwa sababu rehema za Bwana ni mpya kila asubuhi, inamaanisha Roho anaenda viwango vipya. Rehema ya Bwana ambayo ilikuwepo jana sio ile ambayo iko leo, ni mpya. Roho wa Bwana ashapiga hatua akaenda viwango vipya. Kwa hivyo tunahitaji kumtafuta huyu Roho wa Bwana, tunahitaji kutafuta Kristo, tunahitaji kutafuta viwango vipya, hizi rehema mpya za Bwana kila asubuhi. Ndio maana tunamtafuta Roho Mtakatifu. Ndio maana Yesu anasema tafuteni nanyi mtapata. Mtapata nani? Mtampata huyu Roho wa Bwana. Tunayetafuta sasa si vitu, Si majibu, tunamtafuta Roho wa Bwana. Na ukimtafuta umpate Roho wa Bwana, nini kinafanyika? Anakupatia mbinu ama anakupeleka kwa level ya maombi nyingine ya kipekee ambayo Biblia inasema kwamba kwa kuugua kusikotamkika, tunaingia kwa maombi, anatusaidia kuomba. Hebu tuende pale Warumi 8. Warumi 8 na kupeleka uweze kuangalia maneno ambayo Roho Mtakatifu anafanya. Biblia inasema kadhalika Roho naye hutusaidia udhaifu wetu. Kwa nini tumtafute Roho? Ni kwa sababu sisi tuna udhaifu. Hata wakati mwingine tunashindwa kuomba, hata wakati mwingine tunashindwa kuabudu. Sasa inabidi tumtafute Roho Mtakatifu, anatusaidia udhaifu wetu, kwa maana hatujui kuomba. Haleluya! Kwa maana hatujui kuomba jinsi itupasavyo, jinsi itupasavyo, hatujui kuomba. So tunamtafuta Roho atusaidie kuomba, maana sisi tuna udhaifu, hatujui kuomba. Biblia inasema lakini Roho mwenyewe hutuombea kwa kuugua kusikoweza kutamkika. Ukishampata Roho Mtakatifu anakusaidia kuomba kwa kuugua kusikoweza kutamkika. Unakuta Roho sasa ana take control. Wewe mwenyewe hata hujui umetumia dakika ngapi mbele za Bwana, haujui umetumia masaa mangapi mbele za Bwana. Maana ukimtafuta Roho anachukua sasa majukumu hayo na kuomba sasa kwa niaba yako. Biblia inasema anaugua kuugua kusikoweza kutamkika. Yaani huwezi ukanena maneno yakaeleweka, unanena maneno yasiyoeleweka, yasiyofahamika. Unakuta mtu anaugua, yani unasema, unalia mbele za Bwana, maneno ambayo yanatoka ndani yako hayaeleweki na mwanadamu. Ndio maana unasikia wengine wanasema ili kanisa la kilokole ni kulialia tu. Leo mtu asipoelewa kitu anapuuzia tu, anasema tu vitu za kupuuzia, anasema ni kulialia. Hata sio kulia, hata sio sisi tunalia, ni Roho wa Bwana anaugua ndani yetu. Wakati Roho wa Bwana anaugua ndani yako, analia ndani yako, ni yeye analia, hata si wewe. So unakuta mtu amezama kwa maombi. Hiyo inaitwa hatua ya pili. Umemtafuta Roho sasa, unazama ndani, anakusaidia udhaifu wako. Sasa unashuka kwa maombi, anakupeleka kwa hatua ya tatu. Naona? Na ukishampata Roho sasa katika hiyo hatua ya pili, ndio unakuta unaanza kunena kwa lugha. Naanza kunena kwa lugha, lugha isiyoeleweka na wanadamu. Na wengine wanasema tunapayuka. Hiyo sio kupayuka ambako Yesu alisema. Unajua watu hawaelewi neno la Bwana. Tunapayuka payuka tu, maneno unazungumza tu bila mpango. Mimi ninazungumza neno ambalo Bwana, ambalo Roho Mtakatifu ameliweka kinywani mwangu. Unanena kwa lugha. Kunena kwa lugha kuna faida nyingi. Ni Roho anaomba ndani yako, anaomba kwa lugha ndani yako. Na Biblia inasemaje pale? Wacha nikukimbishe pale Wakorintho wa kwanza 14 uone faida ya kunena kwa lugha, alafu nikuachie hapo mstari wa pili. Biblia inasema maana yeye anenaye kwa lugha hasemi na watu. Faida ya kwanza, Roho anakufikisha sasa pale ambapo husemi na watu, unanena kwa lugha, husemi na watu bali husema na Mungu. Unaingia unasema na Mungu. Maana wakati unaomba haijalishi ya, mambo yako sio kusema na watu, eh? Kazi yako ni kusema na Mungu. Sasa Roho anakufikisha kwa kiwango cha kunena kwa lugha, unasema na Mungu. Na lakini Biblia inasema lakini anena mambo ya siri katika roho yake. Unanena mambo ya siri. Kuna siri aina mbili. Kuna siri, mambo yako ya siri. Unaona?
Kwa mfano, mtu ni mgonjwa kansa. Unaona, wakati unanena kwa lugha, yule roho anamwambia Mungu kwa siri kwamba unataka uponyaji wa kansa. Unajua, ukiongea wakati mwingine ukiongea kwamba wewe unaumwa na kansa, watu wanakuhukumu, eh? Ukiomba kwamba unaumwa na ukimwi, watu wanakuhukumu, lakini roho anaficha hilo. Unanena kwa siri. Kuna siri aina mbili, kuna siri za wanadamu na kuna siri za mbinguni. Sasa unaweza ukanena siri zako. Just imagine mwanamke amepigwa na mume wake, ameenda kuombea ndoa yake kanisani, anamlilia Bwana akiomba, Baba, tengeneze mume wangu, mrekebishe, muokoe, mfundishe jinsi ambavyo anafaa kuishi na familia, asiharibu familia. Mke anaombea mume wake. Wakati mwingine akiongea kwa lugha inayoeleweka, watu wanaombea, hata prayer partners. Kuna watu ambao wanasaidiana kwa maombi na wanaombea, eh? Eti tuliombea jamaa, tuliombea fulani alikuwa amepigwa na mume wake, amepigwa sana, ameharibiwa uso, eh? Kwa sababu alishiriki naye siri tu ya nyumba yake, nisaidieni kuomba jamani, ndoa yangu haiko sawa. Alafu nastukia wanatoka hapo hapo kwenye maombi na kwenda kumtangaza. Sasa unakuta roho ukinena kwa lugha, roho anachukua zile siri zako, watu hawajazisikia, lakini roho anabeba hizo siri na kuziwakilisha mbele za Mungu Baba. Ndio maana tunaomba kwa Roho Mtakatifu, anabeba siri zako, siri za ubinadamu na kuziwakilisha mbinguni, na pia ananena siri za mbinguni. Unaweza ukanena maneno ya kesho, miaka ijayo. Unaona, Mungu anaelewa utakuwa wapi. Kwa hivyo unahitaji maombi atakayokufikisha pale, wewe haujui. Kwa hivyo Roho anakuombea, analeta hizo siri za mbinguni, unaziomba, unanena kwa lugha, unafurahia mpaka unakuta masaa yameenda, dakika zimeenda, haujui kilichofanyika. Kumbe ni Roho alibeba udhaifu wako na akakuombea. Na akishafanya hivyo, anakupeleka kwa hatua sasa, hatua ya tatu, maana tunazungumzia hatua za maombi. Anakupeleka kwa hatua ya tatu ambayo inaitwa bisheni. Sasa kubisha, bisha nanyi mtafunguliwa. Mpendwa, ninapenda sehemu hii ya tatu kwa sababu ukibisha hakuna majibu matatu eti ndio, hapana, nasubiri, hapana. Ukibisha kuna kufunguliwa. Mlango tu lazima ufunguliwe. Sasa inategemea unabisha mlango gani. Ukibisha mlango wa mbinguni, mlango wa mbinguni utafunguliwa. Inategemea unabisha mlango gani, lakini ukibisha unafunguliwa. Haleluya! Sasa kwa sababu hatujui mlango wa mbinguni uko wapi, nielewe vizuri, haujui mlango wa mbinguni uko wapi, unamtafuta Roho. Ukimpata Roho, yeye ndio anakupeleka mpaka mbinguni, anakusaidia kubisha mlango wa mbinguni na unaingia mbinguni. Sasa ukishamtafuta Roho, ukimpata, sasa kazi ya kukupeleka kwa mlango ni kazi yake, kazi ya kubisha ni kazi yake, na yeye akibisha unafunguliwa. Kwa sababu gani? Yeye ni mwenyeji wa mbinguni. Mpendwa msikilizaji na mtazamaji wangu, wakati mwenyeji anaonekana, anafunguliwa mlango. Wakati mgeni unaonekana, unaulizwa swali, wewe ni nani? Umetoka wapi? Kuna siku nimeenda kuhubiri nyumba kwa nyumba, uinjilisti wa nyumba kwa nyumba, na nikafika kwa mlango fulani kabisha, dada fulani akajitokeza. Wakati amefungua mlango, akafungua nusu, akaniuliza wewe ni nani? Nikamwambia mimi ni mchungaji, nataka kuhubiri neno na kuomba katika nyumba hiyo. Akaniambia sijui kama ni kuruhusu, kwa sababu wachungaji siku hizi ni wakora. Sikiliza alichoniambia, wachungaji siku hizi ni wakora. Eh? Yaani kusema tu mchungaji, kitambo ulikuwa unasema mchungaji, unaheshimiwa, unakaribishwa, unaomba kwa nyumba ya mtu, lakini kwa sababu ya watapeli wameharibu jina hilo mchungaji. Sasa akasema mchungaji, kuna wakora wengi. Nikamwambia mimi si mkora, nataka tu kuomba, na kwa hivyo Nafikiri Roho alizungumza naye, roho zetu zilingiliana, akafungua mlango. Kwa hivyo kubisha lazima unafunguliwa, ila tu umebisha wapi? Usibishe mlango mbaya ukafunguliwa ukafukuzwa. Sasa hautafukuzwa kwa sababu uko na mwenyeji anaitwa Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu akikupeleka mpaka mbinguni, abishe mlango wa mbinguni, wakati malaika anafungua, anakutana na Roho Mtakatifu, anajua huyu ni mwenyeji. Kwa hivyo anaruhusiwa kuingia, na anaingia na mgeni. Mgeni ni nani? Ni wewe. Kwa sababu gani? Uko na mwenyeji wa mbinguni, unaingia pale. Na unajua uko kwa maombi, umeingia mbinguni kwa maombi, unanena, umeshuka, unanena kwa lugha, unaugua, moyo wako unaugua, hata yawezekana unatetemeka au umelala chini au umepiga magoti yako pale, unaugua, unanena kwa lugha. Roho yeye ashafika mbinguni, amebisha mlango wa mbinguni na umefunguliwa. Haleluya! Unafunguliwa pale. Na ni njia gani ambayo unaweza ukafika hapo? Angalia Biblia inasemaje kwa Waefeso 5 pale 18. Waefeso 5, Biblia inatuambia kwamba tusilewe kwa mvinyo bali tujazwe Roho. Kwa nini tujazwe Roho? Maana huyu Roho anatufikisha mbinguni. Wacha nisome alafu nikueleze. Waefeso 5:18 Biblia inasema, tena msilewe kwa mvinyo ambamo mna ufisadi, bali mjazwe Roho. Alafu kishajazwa Roho, mkisemezana kwa zaburi na tenzi na nyimbo za rohoni, huku mkiimba na kumshangilia Bwana mioyoni mwenu. Yaani ukishajazwa na Roho utaimba nyimbo za tenzi, utaimba zaburi, utaimba nyimbo za rohoni, na utakuta moyo wako unamshangilia Bwana. Unaona? Sasa kwa njia hiyo ya kuimba zaburi, kwa njia hiyo ya kuimba nyimbo za tenzi, kwa njia hiyo ya kuimba nyimbo za rohoni, ukiwa umejazwa Roho unafika mbinguni pale, na kwa sababu umepata jibu, ndipo unamshangilia Mungu ndani ya moyo wako. Nisome kifungu kimoja wakati nakamilisha hapa. Lakini nitakisoma baadaye. Nataka kusoma Samueli wa kwanza, nitasoma baadaye wakati naunganisha na jambo lingine hapo ambalo nitakuwa nalifundisha baadaye. Sasa mpendwa, ukishafika mbinguni pale, umebisha, umeingia, kila ambacho malaika anachukua, kila ambacho Roho anapeleka pale ni picha ya maombi yako. Umekuwa ukiomba nini? Mawazo yako, maono yako, ile picha anaiwakilisha mbinguni. Akishaiwakilisha mbinguni, sasa Roho anaishughulikia. So ndio maana nikakuzungumzia hatua tatu za maombi, hatua tatu za maombi. Kumbuka ninazungumzia jinsi ya kuomba kwa usahihi. Nikaanza na sehemu ya kwanza, nikazungumza nini jinsi ya kuomba, wakati mtumishi anaomba, wakati Mkristo anaomba, nini kinafanyika mbinguni, nikakuonyesha. Nikakuja kwa sehemu ya pili, hatua tatu za maombi. Kuna hatua ya kwanza, ombeni nanyi mtapewa. Kuna hatua ya pili, tafuteni nanyi mtapata. Tunamtafuta Roho Mtakatifu, tunampata. Kuna hatua ya tatu, bisheni nanyi mtafunguliwa. Roho Mtakatifu anatupeleka mbinguni, anabisha kwa niaba yetu na sisi tunafunguliwa, na tukishafunguliwa anawakilisha ile picha ya maombi yetu na tunapata majibu. Sehemu ya tatu katika kipindi hiki, alafu baadaye utanitafuta katika sehemu ya pili ambayo tunazungumzia, maana hii ni sehemu ya kwanza. Tutakuja sehemu ya pili tuendelee na kuomba kwa usahihi. Nikimalizia namalizia hivi, unaomba kiusahihi namna gani? Unaomba kiusahihi namna gani? Unaomba kiusahihi wakati utaomba kulingana na mapenzi ya Mungu. Hiyo ndio kitabu nilitaka kusoma saa zile, nikasema nitakisoma baadaye. Samueli wa kwanza 1:10. Nikuonyeshe jinsi ambavyo Hana ilibidi akubaliane na mapenzi ya Mungu ndipo apate majibu. Samueli wa kwanza 1 kuanzia mstari wa 10 pale.
Biblia inasema na huyo mwanamke alikuwa na uchungu rohoni mwake, akamwomba Bwana akalia sana. Mstari wa 10 haujatuambia kwamba Hana amekubaliana na Mungu, amelia tu sana. Hana akalia sana, eh? Lakini ili ajibiwe kuna kitu alifanya. Unajua, ni mapenzi ya Mungu yalikuwa kwamba amefunga tumbo la Hana. Kwa nini? Kwa sababu alitaka aondoe ubinadamu ndani ya Hana, alitaka malize mbegu ya ubinadamu ndani ya Hana, aachilie mbegu yake nzuri ili ajitwalie ukuhani mtakatifu utakaofanya mapenzi yake. Kumbuka yule kuhani aliyekuwepo Eli alikuwa amefika kiwango ambacho amemkosea Mungu, mpaka Mungu anamuita Samueli. Eli hata hakufahamu, hakujua huyo ni Mungu. Unaona, baadaye ndio anamwambia sema ya kwamba mimi Bwana niko hapa, ongea nami. Unaona, na watoto wa Eli ambao Eli angekufa wawe makuhani wakawa wamekosea. Unaona, wakawa hawafati sheria za Bwana. Maana hata makuhani kuna sheria tumepewa. Hawa watoto wakawa hawafati hizo sheria. Kwa hivyo Mungu akataka kujinulia kuhani atakayefuata sheria zake, atakayefuata maagizo yake. Na huyu mtu sasa akataka apitie kwa Hana, lakini Hana akawa hafahamu. Yeye analia. Mstari wa 10 Biblia imesema eti naye huyo mwanamke alikuwa na uchungu. Alikuwa na uchungu kwa nini? Hajapata mtoto. Alikuwa na uchungu rohoni mwake, akamwomba Bwana akalia sana. Sikiliza, Mungu hajibu watu eti kwa sababu wana uchungu. Mungu hajibu watu eti kwa sababu wamelia sana. Kwa sababu kama ni kulia sana, Hana alilia. Kama ni uchungu, Hana alikuwa na uchungu. Alikuwa anachekelewa na Penina, alikuwa anateswa na Penina. Penina yeye ako na watoto, lakini Hana hana. Sasa nini kilisababisha Hana apate jibu? Mstari wa 11. Biblia inasema akaweka nadiri akasema, E Bwana wa majeshi, ikiwa wewe utaliangalia teso la mjakazi wako na kunikumbuka, wala usinisahau mimi mjakazi wako, na kunipa mimi mjakazi wako mtoto mume, ndipo mimi nitakapompa Bwana huyo mtoto siku zote za maisha yake, wala wembe hautamfikilia kichwani kamwe. Unaona, kitu ambacho kilisababisha Sara apewe jibu ni kwa sababu alisahau mapenzi yake, alisahau uchungu wake, alisahau vilio vyake, akaingia kwa mpango kamili wa Mungu. Akasema, ukinipa huyu mtoto nitakupa wewe akutumikie. Mungu alikuwa anataka mtoto atakayezaliwa kwa Hana amtumikie, awe kuhani wake. Kwa hivyo wakati Hana amekubali kwamba mtoto wangu atakuwa kuhani, atatumika kwa nyumba yako, basi inamaanisha Hana ameingia kwa mpango kamili wa Mungu. Ndipo sasa Mungu akamleta Samueli. Na Biblia inasema kwamba hakumzaa Samueli peke yake, alipomleta madhabahuni na kumweka wakfu mbele za Bwana, Biblia inasema mtumishi wa Mungu akamwambia, enda kwa amani, enda umebarikiwa. Na alipoenda akawazaa watoto wengine 4. Kumbe Samueli ndio alikuwa anazuilia wengine wasije. Mpendo wa Mungu. Kwa hivyo ukitaka ujibiwe, tafuta mapenzi ya Mungu kwanza. Tembea kulingana na mapenzi ya Mungu, omba kulingana na mapenzi ya Mungu. Afadhali hata umwambie Bwana, nibariki na gari nifanye kazi yako, maana ninaendaga kufanya kazi yako na nyeshewa, nafanyaga sijui nini, nisaidie gari litatumika kwa kazi yako. Unaona, unaingiza mapenzi ya Mungu ndani, hapo utapata jibu. Lakini kuomba kulingana na tamaa zako hakuna majibu. Hata Yesu, nikimalizia, hata Yesu mwenyewe Luka pale 22 mstari wa 42, hata Yesu ananifurahisha.
Angalia jinsi ambavyo anaomba. Biblia inasema akisema, E Baba, ikiwa ni mapenzi yako uniondolee kikombe hiki, walakini si mapenzi yangu bali yako yatendeke. Na kwa sababu yalikuwa mapenzi ya Bwana ya kwamba Yesu afe, hakuondolewa kikombe, ilibidi afe. Kwa hivyo ni omba kulingana na mapenzi ya Mungu. Kuomba kwa usahihi ni kuomba kulingana na mapenzi ya Mungu. Mungu wa mbinguni akubariki. Karibu tena kwa kipindi chetu cha kesho, sehemu ya pili, maana sijamaliza kuomba kwa usahihi. Kuna sehemu ya pili, karibu tutaendelea. Mimi mchungaji wako Anthony Rioba kutoka kanisa la Pefa Customs. Wacha tuombe. Baba, ninakushukuru kwa ajili ya neno lako na kwa ajili ya fundisho hili jinsi ya kuomba kwa usahihi. Ninakusihi e Bwana, msaidie msikilizaji huyu tena wakati unaingia katika sehemu ya pili, aweze kupatikana na kufuatilia, aweze kufahamu jinsi ya kuomba na kujibiwa. Jina lako libarikiwe. Ni kwa jina la Yesu tumeomba na kuamini, amen.